Now, there was a moment of anxiety in Naivasha after workers from the town's slaughterhouse stormed the area police station to protest attacks by a gang from one of the estates. Now, armed with their tools of trade and bloody dusty coats, the over 100 workers threatened to avenge the attack of four of their colleagues by the gang if police failed to take action. Now, for the last 1 month, tension has been brewing between the workers and the youths from County Council Estate, with the latter accusing the workers of stealing their livestock. It took the intervention of the slaughterhouse chairman, Peter Njogu, to stop the irate workers from attacking the youth, who were equally armed on the other side of the town.
Wanaiba na ng'ombe wao wenyewe, wakiiba na ng'ombe wao wenyewe wanakimbilia kichinjio, ati ng'ombe zinachinjiwa kichinjio. Hivi juzi walikuja kwa ndugu yangu, nimepiga ripoti hapa, nimejaza mpaka P3, wamevuja yeye mkono na wamevuja fuja hata bafu. Ako kwa nyumba hawezi toka, na sijaona jukumu yote imechukuliwa hapa kwa station.
Na tuko na uchungu sababu hawa vijana wakiibana wenyewe wanakuja kusema sisi ndiye tumewaibia. Na sasa ile kitu tunangojea ni kuona bwana OCS leo amefanya hiyo kazi, na kama haitafanyika sisi wenyewe tutaifanya kwa mikono yetu, na tumeambia bwana OCS ni vibaya sana kuona kikundi inajiunga, kikundi ya vijana wadogo ambayo wanaenda wakiumiza watu, na ni waizi wote, ni waizi na ni vijana wadogo wadogo. Imagine.
Walinikuta kwangu kwa nyumba wakiwa kikosi na mapanga na marungu, na mkubwa wao ni kijana anajiita Jomo hapo, na anasema hakuna mahali anaweza pelekwa, hata hao polisi hawamtishi.